Mtazamaji, leo tutaangazia banda la maonyesho ya Nane Nane la halmashauri ya wilaya ya Kwimba lililopo hapa Nyamhongolo jijini Mwanza kwenye maonyesho ya Nane Nane ya kanda ya Ziwa. Katika banda hili tutajifunza kilimo cha mazao ya aina mbalimbali, ukizingatia kwamba halmashauri ya wilaya ya Kwimba inajikita katika kilimo cha pamba, mpunga, dengu na choroko pamoja na mazao mengine, lakini vile vile tutajifunza ufugaji wa mifugo ya aina mbalimbali pamoja na ufugaji wa samaki. Karibu.
Majina naitwa Pancras Rugaimukia, afisa kilimo mwandamizi wa halmashauri ya Kwimba. Nawakaribisha wakulima na wananchi katika maonyesho ya kilimo Nane Nane ya mwaka 2023, wafike kwa wingi kujifunza katika mabanda ya halmashauri ya Kwimba. Katika maonyesho haya ya halmashauri ya Kwimba tunavyo vitu vya aina mbalimbali. Ukianzia kwenye mabanda, kuna eneo la masoko ambayo mazao tayari yameshaongezwa thamani, lakini pia ukija kwenye mashamba tunayo mazao ya aina mbalimbali, tunayo mazao ya dengu, choroko, mtama, alizeti, pamba pamoja na mahindi, lakini pia iko mihogo ambayo yote hayo ni mazao ya kisasa. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote wafike kujifunza. Lakini pia tunao kitengo cha mifugo ambao nao kuna ufugaji wa mbuzi pamoja na ufugaji wa kuku wa kisasa na ufugaji wa samaki kwa njia rahisi. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote katika maonyesho haya wafike kujifunza. Tunao wataalamu, tunao wakulima ambao wamewezeshwa hizo teknolojia na wapo mashambani kwa maana ya kuwahudumia wakulima. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote katika maonyesho hayo wafike kujifunza na wapate teknolojia mbalimbali.
Naitwa Teresia Mlebele, ni afisa mifugo kutoka wilaya ya Kwimba.
Ndio.
Niko hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane kwa ajili ya kutoa elimu kwa wakulima kuhusiana na malisho ya mifugo. Na hiki ni kitalu cha nyasi kwa jina inaitwa Switchgrass, na nyasi haya ni malisho mazuri kwa ajili ya kulishia ng'ombe, mbuzi, lakini vile vile kondoo.
Tuelezee hawa samaki wanafugwaje? Yaani kwenye tenki kama hili wanatakiwa wawe wangapi na wanawezaje kupata hewa humo ndani?
Hawa ni samaki aina ya sato.
Ndio.
Na tunaweza kufuga kwenye tenki, kwenye bwawa, kwenye kisima. Lakini kwa njia ya tenki, kwa mfano hili lenye mita 1 ya mraba, unapaswa uweke samaki bila kutumia hewa, samaki kuanzia 10 mpaka 6. Lakini wakishaanzia 11 kuendelea mpaka 40 unapaswa uweke hewa. Na ukishaweka samaki hapa ndani ya angalau kila baada ya siku 2 unapaswa ubadilishe maji kidogo, kuongeza maji mengine kama utumii hewa. Ukiwa unatumia hewa unaweza kubadilisha mara moja kwa wiki sababu maji yanachafuka.